Mambo yanazidi kupamba moto kwenye peji za Instagram na social media zote ambazo wewe unazijua, mambo yanazidi kwenda mbele. Kabla sijapiga down, ngoja nikutagi tu. Hii ni Umoja TV na mimi mali mnaitwa Kija Jafari, na kukumbusha tena kusubscribe, kulike na kucomment au channel YouTube ya Umoja TV kila unapotazama video mpya kutoka Umoja TV. Unaposubscribe hakikisha unabonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa kila video mpya inapodondoka kutoka Umoja TV. E bana, msanii wa Bongo Flava, mkonga wa game ya Bongo Flava, ambaye akiandika ngoma tu mtu lazima utikise kichwa kwa kudance au kusikitika, kwa sababu ngoma zake zinakuwa za hisia sana na muda mwingine zinakuwa zinaburudisha. Hapa namzungumzia Nasibu Abdul Kidume kikiletwa Diamondplatnumz, watu wengine wanapenda kumuita Simba, toto la Kimanyema KA3DD3, Mr Diamondplatnumz, tajiri mkubwa huyu bwana, naye amesikika akitoa taarifa kwamba anataka kununua timu na iweze kuidhamini hiyo timu ya mpira wa miguu, na aweze kuwa kama meneja wa hiyo timu na iweze kuibalance moja kwa moja. Kuna timu inaitwa Mawenzi Market FC ambayo inapatikanika mjini Morogoro pale. Hapa nazungumzia maeneo ya Moro, ndipo hii timu inakopatikanika. Unaona timu ya Mawenzi FC ambayo imewahi kushiriki ligi daraja la kwanza Tanzania hapa, ambapo ndipo hii timu ilifanya mechi zake hapo na ikaamua kwamba nasema kwamba hii mechi ilizidi kufanya mambo makubwa, namaanisha kwamba timu ya Mawenzi FC ilizidi kufanya makubwa kwenye ligi daraja la kwanza, na watu wengi wakatamani kuinunua hii timu baada ya kuonekana hiyo timu mameneja wengi hawakuwa na uwezo wa kuicontrol timu ikaenda sehemu kubwa. Sasa kumetokea meneja mkuu hapo, namzungumzia Diamondplatnumz, naye akatangaza kwamba inawezekana akainunua hiyo timu na akawa anaihudumia yeye, naye akawa kama meneja wa hiyo timu ya Mawenzi FC, hapa namaanisha Mawenzi Market FC iliyopo mjini Moro. Hivyo Diamondplatnumz inasemekana kwamba anaweza akainunua na ikawa yake moja kwa moja hiyo timu na akaibalance na akaidhamini kwa kila kitu. Hapa namaanisha kwamba kuanzia mishahara ya wachezaji hadi mambo mengine ambayo unayojua wewe yanahusika kwenye timu kuendelea zaidi. Sasa limetangazwa hili kupitia vyombo vingine vya habari baada ya Diamond kusanulika kwamba yeye anaweza akawa meneja wa timu hiyo, na ikumbuke kwamba ni takriban kama miezi 2 hivi Diamond alishawahi kuzungumza kitu, hapa namaanisha alishawahi kuzungumza kitu kwamba yeye anaweza akaanzisha sehemu ambayo itakuwa inahusisha vijana wengi wenye vipaji au watu wenye vipaji, na akawa anawadhamini, ambapo atashirikiana na Didier Drogba lakini pia na Samuel Eto'o. Ndivyo alivyokasema Diamond. Sasa inavyoonekana kwamba timu inataka kununuliwa, basi inawezekana ni moja ya kutimiza ahadi ambazo alishawahi kuziweka. Watu wanasema au inasemekana kwamba Diamond anaweza akainunua timu ya Mawenzi Market Football Market FC au FC, unaona bwana, alafu yeye akaibadili jina na kuipa jina la Wasafi FC. Unahisi ni kitu gani hapo? Wanaume wanaweza akakutoa mpira wa ukweli, wanaweza akalebusha lebu ya Wasafi kazidi kuwa na mtamu, unaona bwana. Kitu kimoja ambacho Diamond anakifanya kupitia swala la soka, kumbe naye anataka kumiliki timu ambayo inaitwa Mawenzi FC kutokea mjini Moro, na anaweza akaibatiza jina na kuipa jina la Wasafi FC, ikazidi kukichafua na kufanya mambo mazuri hapa mjini Tanzania, na maanisha nchini Tanzania, unaona bwana eh? Na atahakikisha hiyo timu inafika ligi daraja la kwanza na itachezea ligi kuu Tanzania bara na visiwani. Hiyo ni ahadi Diamond ambayo ameiweka juu ya timu hiyo, na inawezekana basi naye akaweza kuinunua moja kwa moja. Comment yako ni bora sana hapo chini juu la swala ambalo anaenda kulifanya Diamond kununua timu na kuwa nayo ya mpira wa miguu, itakuwa bora sana kwenye swala la Diamond kwenye umiliki wake, mambo yanaweza kuwa bora sana, timu inaweza ikakua. Diamond, unaonaje sasa kumiliki timu inawezekana au haiwezekani? Una comment yoyote juu ya mchongo? Nitaka kupitia Instagram, Twitter and Facebook leta Kinje Jafari, na mimi natumia jina la Kinje Jafari kwenye social media zote. Unaweza kunitag pia kupitia Umoja TV hapo chini, dondosha marovi yako ili uweze kunipa mawazo yoyote au maoni yoyote kuhusiana na mchongo ambao nimekudondoshia leo. My name is Kinje Jafari na hii ni Umoja TV. Subscribe, like na kushare, na mimi nakukumbusha.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni.